Akiandamana na mgombea mwenza wake katika uchaguzi wa Agosti 9, Martha Karua, na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, Raila Odinga alivunja kimya chake kuhusu makamishna wanne ambao wanakabilia na tishio la kutimuliwa kutoka IEBC baada ya kutofautiana na mwenyekiti Wafula Chebukati kuhusu uchaguzi wa urais. Raila anadai Rais William Ruto yuko katika harakati za kulipiza kisasi kwa kuwalenga Juliana Cherera, Irene Masit, Francis Wandera na Justus Nyang'aya ambao walitilia shaka ushindi wa Ruto.
As the country faces monumental challenges, the leadership is consumed with the exacting revenge and laying ground for stealing of elections in 2027. That is what the case against Cherera and her team is about.
Odinga pia aliguzia uamuzi wa mahakama ya juu uliomkosoa Chebukati kuhusiana na jinsi alivyoshughulikia uchaguzi wa Agosti 9.
In any case, the conduct of the commission was part of the election petition. None of the commissioners was found to have committed any offense. Only Chebukati.
Azimio inadai mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati na makamishna wengine wawili kutoenda likizo ni njama ya kumzuia Cherera kuchukua usukani wa masuala na uongozi wa IEBC. Raila amesema yanayoendelea ni mpango kabambe wa Rais Ruto unaolenga uchaguzi wa mwaka wa 2022.
They insist on illegally presiding over a by-election in order to give us convoluted results, like they gave us convoluted results of the general election.
Odinga vilevile amedai kuwa shughuli za kamati ya bunge kuhusu haki na sheria zinakinzana na zile za jopo litakaloteuliwa na rais kuchunguza wanne hao.
The mission the National Assembly is on is actually unconstitutional. Article 259 of our Constitution states, a member of a commission or the holder of an independent office is not liable for anything done in good faith in the performance of a function of that office.
Muungano huu unaonya kuwa baadhi ya vitendo vya rais vinaonyesha dalili za udikteta.
No one should lie to this regime that we will sit back and watch a return of the Nyayo regime by another name.
Viongozi wa Azimio wanatishia kuongoza Wakenya kupinga utawala wa Ruto.
Want to take Kenyans back to the streets. Kenyans would have wanted a peaceful Christmas. But why are you doing this to our country?
It must stop. It will not end well.
Azimio sasa inataka makamishna wanne wa IEBC wasusie vikao vya kamati hivyo vya JLAC. Azimio sasa inawataka makamishna wanne wa IEBC wasusie vikao vya kamati hiyo ya JLAC. Martin Opio, K24 TV, Nairobi.